Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji wangu kutokea popote pale duniani ulipo, na namshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema tena ya leo. Leo siku ya Jumapili. Ni matumaini yangu kwamba huu muheri wa afya na huu mzima utakuwa tayari umeshatoka ibadani, lakini hata mimi nami pia nimekuwa na ibada leo. Tulianza majira saa 3 za asubuhi, tumemaliza majira saa 8. Mungu alikuwa pamoja nasi na ametupigania. Nimekuja mbele zako hapa ili niweze kuletea habari ya ujumbe ambao leo tumejifunza. Leo tumejifunza somo lenye kichwa usiku na mchana. Usiku na mchana. Neno la msingi limetoka kitabu kile cha Yohana sura ya 9 ule mstari wa 4. Maandiko inasema, imewapasa kumtumikia yeye alinipeleka maadamu ni mchana, maana usiku waja ambako mtu hataweza kutumika. Katika mstari huo tukaangalia kwamba kuna vitu viwili mbele yetu, kuna usiku, kuna mchana. Tukaangalia mchana. Ukiangalia mchana wa leo, mchana wa popote pale, katika majira ya mchana, mtu anaweza kufanya chochote kile anachoweza kukifanya. Unaweza ukasafiri, unaweza ukauza pale sokoni kwa mchana, unaweza ukafanya kazi yote ile ikafanyika na ikakubalika kwa wepesi sana, kwa sababu ni mchana. Na watu wengi sana usafiri majira ya mchana. Na kucha zako hizi unaziona, unaelewa ni mchafu, nimefua ama sijafua, kwa sababu ni mchana. Lakini usiku hata kucha zako kuziona inakuwa ni tabu sana. Usiku wa saa 8, usiku wa saa 9, usiku wa saa 7, huwezi kuona chochote. Macho yako kiangaza huku na huku ni usiku, huwezi kuona chochote ambacho kinatamani kuonwa. Vile vile Mungu anavyozungumzia usiku na mchana, imewapasa kumtumikia yeye alinipeleka. Maana yake kumtumikia Mungu mara ni mchana, ana maana gani? Ana maana ya kwamba majira kama haya ambayo tuko hai, uhai kwanza unao, afya njema unayo, ukwasi unao. Leo unafanya kazi serikalini, umesoma, una ufahamu mzuri, una nguvu, una uwezo sasa leo na kipindi hiki tunacho wa kufikiria chochote kukifanya. Huu uhuru ambao tuko nao kipindi hiki ndicho kipindi ambacho Mungu anasema tumtumikie Mungu, tufanye kazi ya Mungu, kwa sababu bado nguvu zingalimo. Kwanza nguvu tu ni mtaji. Bwana asifiwe sana. Unaweza kulima, unaweza kulangua biashara ukauza, unaweza ukafanya chochote kwa sababu bado una uhai, una nguvu. Sasa kabla ya nguvu kuisha, Yesu anasema tumtumikie maadamu ni mchana. Kwetu ambao tumeokoka pia, sasa kwetu pia ni mchana zaidi, kwa sababu pamoja na nguvu zinazo, pamoja na ukwazo unao vile vile, lakini pia una Yesu ndani yako, una ufahamu zaidi sana wa kiroho, huu kwako ni mchana. Sasa anasema katika majira kama hayo ni majira ya kumtumikia Bwana Yesu, ni majira ya kumtumikia Bwana Yesu. Maana wakati waja utazeeka, wakati waja biashara itaisha, wakati waja mtaji unao utaisha, wakati waja amani yako nayo itaisha. Lakini endapo ukikuta ukiingia katika kipindi ambacho cha amani yako imeisha, nguvu zimeisha, vile ambavyo ulivifanya ukiwa kijana, vile ambavyo ulivifanya wakati wa mchana ukiwa bado una ukwasi, una mali, una kazi serikalini, umeajiriwa, una cheo, Vile vyote ambavyo ulivifanya mbele za Mungu vitakulinda siku zijazo katika jina la Yesu. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi cha kumtumikia Mungu maadamu ni mchana. Kumtumikia Mungu maadamu tuko kazini. Wewe ambaye uko sehemu za Kongo, huko DRC, umeajiriwa, uko Burundi, unasema baba niko Burundi, mtumikie Mungu kwa mali zako, chukua pesa yako mtumikie Mungu, toa sadaka, jenga kazi ya Mungu pamoja na wachungaji, support kazi ya Bwana. Hiyo ndiyo kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ukisema kumtumikia Mungu hakuko mbali ya kumtolea Bwana. Kanisa linaanguka. Wewe mtumishi wa Mungu ana hali mbaya hapo kwenye kituo ulipo, mtumikie Mungu pamoja na watumishi wa Bwana. Kwa hiyo huu ni mchana, lakini usiku unakuja. Usiku utakapokuja, utake usitake, hiyo kazi yako itaisha. Utake usitake, hicho cheo kitaporomoka. Utake kwa sababu ni usiku umekuja. Utake usitake, hiyo afya itatoka. Utake usitake, kile ambacho nakitegemea kwa sasa kinakwenda kuisha. Lakini kikiisha, sikia habari za mtumishi wa Mungu Hezekia. Hezekia ni mtumishi ambaye alikuwa akimtumikia Mungu wakati wa uwezo wake.
Sasa angalia, wakati akiwa anamtumikia Mungu ikaja vita juu ya Hezekia, lakini ile vita ilikuwa ni ya kumua kabisa kutoka kwa taifa la Waashuru. Lakini sikia nikwambie, ujumbe kumjia nabii Isaya wakati huo anakuja kwa Hezekia anamwambia, jamani, hautapona utakufa, ila angalia utengeneza nyumbani mwako. Hezekia kwenye maombi yake anamwambia Mungu hivi, jamani, nimeenda mbele zako kwa unyenyekevu, kwa kutumikia, kwa kuachilia mali zangu kwa ajili ya kazi yako, na kusitafadhali unirehemu. Mungu anamwambia tena Isaya, nenda ukamwambia nimesikia maombi yake na hatimaye nimuongezea miaka mingine 15 ya kuishi kwa kustarehe, na hata maadui zake kutoka mfalme wa Ashuru nimemtenga nao katika jina la Yesu. Kwa nini ilifanyika hivyo? Yale aliyoyafanya, aliweka rekodi wakati wa uwezo wake, aliweka rekodi mbele za Mungu wakati akiwa na afya, akiwa na amani, akiwa ana wasiwasi, aliweka rekodi. Kipindi hiki ambacho bado una amani, nchi yako haijawa na vita, weka rekodi. Wewe ni mbunge, unakwenda kugombea mwakani, weka rekodi, weka rekodi. Usio na ubunge wakati kuweka rekodi. Wewe ni mheshimiwa yote na cheo huko serikalini, jitahidi uweke rekodi kwa Mungu. Kuna siku unakuja kusaidika kupitia rekodi yako katika jina la Yesu. Mungu wangu akubariki. Naitwa Pastor James Mwemezi na nakukaribisha kabisa kwenye huduma yetu hii na tumtumikie Mungu pamoja. Karibu, unaponihitaji nipigie simu, omba namba ya simu hapo chini nitakuandikia. Bwana awabariki sana. Bye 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 bye.